Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo taratibu zetu, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri. Kuna watu wanakumbuka aya ngapi tunaendelea nayo? 51.
155. 155.
Aya 155 ndio aya ambayo tunaendelea nayo hii leo. Qala hadhihi naqatullah, naqatullah. Alisema, si ndio hapo eh? Qala hadhihi, Nabii Saleh alisema hadhihi naqatu la shirbun. Qala hadhihi naqatullah. Kwa hiyo hadhihi naqatu, huyu ni ngamia, laha shiribun, yeye ana siku yake ya kunywa. Wala kumshiribu yaumin maalum, na nyie mna siku yenu ya kunywa maalum ambazo hazifanani. Siku mkichota nyinyi maji, ngamia anywi, na siku ngamia akinywa, nyinyi marufuku kuchota maji. Huyu ngamia Mungu amemleta duniani, lakini huyu ni ngamia wa ajabu, si kama ngamia mliyomzoea. Yeye ana siku yake ya kunywa na nyie mna siku yenu ya kunywa. Ina maana nyie mna siku yenu ya kupata maji na ngamia ana siku yake ya kupata maji. Siku zenu nyinyi hizi haziungani, kwamba ngamia anywe na nyinyi mnywe, hayo maji hayatatosheleza. Siku anayekunywa ngamia anamaliza maji yote, hakuna mtu atapata hata tone la maji. Kwa hiyo sio ngamia yule wa kawaida. Wala tamasuha bisuin fayakhudhakum adhab yaumin adhim, na wala msimguse huyu ngamia kwa tatizo lolote lile, kwa baya lolote lile, msimfanyie ngamia huyu, kama vile kumchinja na mambo mengineyo. Msisubutu kumchinja, kumuua, aidha kumpiga mawe. Jambo lolote la madhara msimfanyie ngamia huyu. Na mkimfanyia mtapata matatizo.
Fayakhudhakum adhabu yaumin adhim, ikawa sababu ya nyinyi kupata adhabu kubwa siku ya mwisho kwa kesi tu ya kumchinja ngamia huyu ambaye ana jina la ngamia wa Salehe. Msimguse kwa baya lolote, bali mumwangalie tu kama mnavyoangalia vitu vingine mnavyovihurumia na mnavyoviheshimu. Adhabu inakusudiwa ni ile adhabu el-mauhud, adhabu ambayo mmeshatajiwa kwamba mkimuasi Mungu mtaadhibiwa. Fayakhudhakum adhaba yaumin adhim faakaruha faasbahu nadimin, waliamua wakamchinja ngamia huyu. Baada ya kumchinja wakawa ni wenye kupata hasara, kwa sababu ngamia alikuwa na kero, alitakiwa lazima achinjwe tu, kwa sababu siku ngamia akinywa watu hawapati maji, maisha yanakuwa magumu. Wakatokea wababe wakamchinja ngamia yule, wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Qaddaru Nisarif. Kiongozi wao wa kuchinja ngamia anaitwa Qaddaru Nisarifi. Takuuliza siku moja, ni nani mchinjaji wa ngamia? Ni Qaddaru ibn Salif. Alizaliwa katika zama za Salehe katika mji wa Hajari, na alikufia hapo hapo Hajari, Saleh akiwa bado yupo hai, Nabii Saleh. Na sababu ya kufa kwake ni ule ukelele ambao uliwaua jeshi zima la Salif bin Joda, anaitwa ni Qaddar bin Salif bin Juda, akiwa na wenzake ambao walishirikiana katika zoezi hilo la kumchinja ngamia huyo, ambao idadi yao ilifika idadi ya watu 9. Idadi ya wachinjaji wa ngamia wa Saleh walikuwa ni watu 9. Faakaruha, wakamchinja, faasbahu nadimin, wakawa ni wenye kupata hasara au ni wenye kujuta kwa hilo tukio walilolifanya la kumchinja ngamia wa Sayyidina Saleh.
Ay fakataluha ramyan bisahami, walimuua kwa kumrushia mikuki, kwa sababu ngamia alikuwa mkubwa na ngamia alikuwa ni mkali na ni mwenye nguvu, kwa hiyo hawezi kumkaribia kwa kawaida. Kama unavyotambua ni kitu cha muujiza, kwa hiyo kinakuwa ni khari kile la ada. Alikuwa na nguvu, sio nguvu za wale watu wengine wa kawaida, wangamia wengine wa kawaida ambao wengi walikuwa wanaweza kuwadhibiti na kuwachinja ngamia wao. Fa akhadhahum aladhabu, ikawapata wao adhabu ambayo waliahidiwa kupata. Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika mambo hayo yaliyotokea ni dalili au ni hoja au ni mazingatio. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini kwa bahati mbaya wengi wao si wenye kuamini. Sawa. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, na hakika Mungu wako yeye ndiyo mwenye nguvu na ni mwenye huruma.